Watu wa Mungu, shalom baba.
Shalom, shalom. Shalom.
Namshukuru Mungu.
Wewe umetoka wapi?
Kioga sana wale kule.
Kioga. Sanawari kule.
Ndio.
Sawa sawa.
Namshukuru Mungu, nilihudhuria siku ile ya kupewa maji yale ya birika.
Maji siku ya kupewa maji ya birika ya moto.
Maji ya birika. Ndio.
Ndio ile siku ya maji ya birika ya moto.
Amina.
Aha.
Kwa kweli nilienda nilitumia maji hapa na nilipeleka mengine.
Hapa Ehe.
Kwa imani nimetumia siku 21.
Ukatumia siku 21.
21.
Angalia bisiri yake. Mimi nilisema watumie tu hapa maji ya birika ya moto. Aha.
Lakini katika kule mimi nilikuwa na jambo langu. Katika zile siku nimemuona Mungu kwa sababu mimi siwezi kuficha. Nilikuwa natumia dawa.
Dawa.
Ndio.
Dawa za
HIV.
Ulikuwa umeathirika. Kwa muda gani?
Nimekaa kama miaka 10.
10 unatumia tu dawa za HIV.
Ndio. Lakini kwa kweli nimeenda nikawa na uhakika wa kupima kwa dokta kwa sababu nilitoka na imani.
Ulitoka na imani kabisa na ukatumia yale maji ya birika ya moto.
Ndio.
Ndio.
Nimeenda mara tatu.
Ukaenda kupima?
Mara tatu.
Mara ya kwanza ulienda kupima. Hebu tupe mara ya kwanza ulipoenda sasa, yani una miaka 10 una tatizo. Na sika na kwamba hajawahi kuombewa. Kumbuka hapa mjini kuna maombi ya kila aina. Si kana kwamba anaombewa kila mara. Lakini kachukua imani siku ile hapa. Aha. Baada ya kumaliza siku 21 ukaenda kwa mara ya kwanza ile. Ehe.
Wakanipima wakaniambia kwa kweli dada, tunaona havionekani. Nikamwambia naombeni mnipe uhakika. Wakaniambia havionekani, hebu nenda kwa dokta mwingine ukapime.
Mimi nikikuangalia havionekani, huwa naviona lakini leo sivioni. Mpe Bwana kwanza makofi hapo. Mshangilie Bwana Yesu Bwana, hebu fanya hivi, haleluya. Alafu huyu dada ni mzuri, akamwambia daktari, naomba unihakikishie. Nini shida huko? Naomba unihakikishie. Aha.
Nikaenda
Daktari akamwambia nenda hebu kwa daktari mwingine.
kwa daktari mwingine akaniambia dada, havionekani, ila kwa sababu umetumia dawa kwa muda mrefu vinaonekana ni kwamba vimelala. Nikamwambia kwa jina la Yesu ni kwamba vimeondoka, ni kwamba tu mnashindwa kunielezea ili nisiache dawa. Hivyo mimi naamini kwamba walivyoniambia vimelala ni kwamba havipo kabisa, na nimekuja kutoa shukrani yangu ili wanavyoniambia vimelala ni kwamba visiwe vimelala, ni kwamba vimeondoka kabisa.
Mara ya tatu
Huyo wa mwisho naye akaniambia sasa havionekani kabisa.
mpe Bwana makofi, haleluya. Kwa daktari anamwambia hii kitu itakuwa imelala, mbona haionekani? Kumbe inalalaga pia. Ya daktari wa kwanza sivioni, lakini hebu nakupa ruhusa, nenda pengine kaangalie. Yule naye havioni, lakini kwa sababu dada anamwambia hapana, hebu hakikisha hii kitu hii. Anamwambia sasa sijui kama umelala, lakini mimi sivioni. Labda kama umelala, sivioni mimi kabisa. Angalia mtu mwenye uhakika, akaenda kwa watatu, kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu, kila neno litafanyaje? Ikabidi aende naye kwa watatu. Watatu naye akamwambia sivioni. Mpe Bwana makofi. Nani ambaye ni shahidi hapa wa kwako kwamba ulikuwa na hilo tatizo? Sio kama nakudanganya.
Ndugu yangu.
Ndugu yake nakuomba tafadhali, ndugu wa karibu ambaye anajua huyu dada yuko kwenye hiyo shida kwa muda mrefu, njoo. Njoo, huyu hapa ndugu yake kabisa. Huyu hapa. Huyu hapa, acha asimame naye hapa. Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia.
Ndiyo, ni ndugu yako?
Ni dada yangu kabisa.
Oh, dadako kabisa.
Ndio.
Mpe Bwana makofi. Huyu sasa huyu anathibitisha kabisa. Ndiyo.
Ni kweli amekuwa akiugua miaka 10.
Miaka 10. Ndiyo.
Na tulimshauri tukamwomba afike kwa nabii namba 7. Naye Mzito kwa kweli alitupata, tulifika naye kanisani Jumapili.
Ya.
Baada ya kupata yale maji ya birika ndio akapata uponyaji.
Yale maji ya birika ya moto.
Ndio.
Akapata uponyaji.
Ndio amepata uponyaji.
Miaka 10. Na anatumia dawa, anatumia miaka hiyo yote kwa ajili ya usalama wake. Yuko wapi yule mwingine? Yule mwingine wa wapi hapa upande huu wa Likamba? Njoo na wewe. Ilikuwa ni siku moja. Ilikuwa ni maji ya birika ya moto siku ile ile. Nakumbuka kwamba sikuchagua, ni kwamba naombea watu wote. Njoo na wewe hapa. Huyu na yeye kwenye ile, huyu na yeye akashuhudia ameenda kupima na alikuwa na hilo tatizo amepona. Unaitwa nani?
Naitwa Nembuani.
Nani?
Nembuani.
Rembwa?
Nembuani.
Nembuani. Ya, ni Masai, Nembuani. Sasa shida wao kitu cha Kimasai ambayo kimenyoka wanajaribu kupindisha. Wewe nyoosha hivyo hivyo. Nembuani, hivyo inaeleweka kabisa, Nembuani wa uzima. Safi sana. Na yeye na wewe ulikuwa kwenye hiyo ya maji ya birika ya moto siku ile.
Ndio.
Ukaenda kuangalia tena, huyu hakuchukua. Ulichukua siku ngapi? 21 au ni 21 na wewe.
21. Ndio.
Ukaenda kuangalia hamna. Mpe Bwana Yesu makofi. Ni siku moja ile ya maji ya birika ya moto. Na hii kumbe huyu ni siku 21. Wewe ulisema siku ngapi? Na wewe ni siku ngapi? 21. Ila unakumbuka nilimwambia mwenyewe atumie siku 21. Huyu sikumwambia chochote. Lakini naona alichukua kwa imani akatumia hapa, lakini akaendelea kwenda kutumia. Tayari ndio huyo anamshuhudia Bwana Yesu ya kwamba kamponya na shida ile. Hebu watu wote wamshangilie Bwana Yesu. Amen. Kuna huyu mwingine wa ushuhuda hapo.